Kama wale ambao
Liz, what, what happens sana sana, hakuna askari ambaye ataenda kupiga mtu risasi bila kuwa provoked ama kuprotect ile mali ya mtu ambaye ako na mali yake, ako na duka. Liz, mtu ameenda kubomoa duka ya mtu, askari atafanya nini? So in as much as wako na haki ya kufanya maandamano, kufanya picketing, kuprotest, pia serikali iko na haki pia ya kulinda wale ambao wanafanya maandamano. So mimi naona ya kwamba suluhu ni kwamba bunge, sisi kama wabunge tukae chini tupitishe sheria ya kuweza kudhibiti maandamano katika nchi hii.
Unakubaliana kwamba suluhu ni kudhibiti maandamano ama ni kila mtu kuwajibika, haswa katika vyombo vya usalama? Maanake unavyomsikia Rais William Ruto akizungumza, wale maafisa, baadhi ya viongozi watakwambia wale maafisa wa usalama wanahisi ni kwamba we are protected katika swala hili. Jana nilimsikiza pia waziri akizungumzia hili na nikaona baadhi ya video ambazo zilichezwa, unaona jinsi ulivyosema, unaona gun hapa amebeba mpaka mpini na unaona maafisa wa usalama hapa. Nilikuwa nikifikiria swala ni kudhibiti maandamano ama ni kila mtu kuwajibika?
Hapo swala ni kutoa wakora, watu ambao ni wakora wanataka kuharibu property, wanataka kudestroy lives kwa maandamano. Tuseme inakuwaje kwamba wakati walimu wanafanya maandamano ama madaktari, wakora hawaingii hapo katikati? Na wewe unaweza kuwa unatembea town hapo, umekaa kwa mkao unakunywa chai na wanapita na hakuna shida. Inakuwaje kwamba kwa mikutano ya wanasiasa peke yake ndio kunakuwa na wakora? Mimi ningesema kwamba hao wakora washikwe, wapelekwe ndani, ndiposa Wakenya wengine wajue kwamba ukienda kwa maandamano na uanze kupora mali ya wenyewe, uanze kuua watu. Kwa mfano tuseme kama kuna maandamano, mbona unapata vijana wanachukua mawe, wanachoma hizi gari za matatu, gari za wenyewe, wanaingia ndani ya duka. Wakati kuna maandamano, wewe ukiingia kwa supermarket unaenda kuiba yogurt ama unaenda kuiba TV, wewe now you are no longer participating in maandamano. Sasa wewe umekuwa mwizi, ushikwe, upelekwe korokoroni. Hivyo ndio utafanya. Manake nina uoga ile sheria yenye mheshimiwa anaweza sema hapa hivi wanaweza ipeleka extreme, sasa tena tushinde kuandamana.
Na yeye pia huenda atahitaji wakati mmoja.
Hiyo lazima tuangalie maana. Haya, alafu pia kuna vile wale wenye wanaitisha maandamano pia lazima wapate responsibility. Manake haiwezi kuwa kwamba wakati madaktari wanafanya maandamano ama walimu, biashara town inaendelea vile inafaa kuwa. Lakini wanasiasa wakiitisha, Wakenya wanakaa nyumbani wanasema hawaendi kufanya maandamano.
Kuna kitu ambacho tunazungumzia maandamano, na wengi wa Wakenya wanahisi maafisa wa polisi wametumia nguvu kupita kiasi, sio mara moja au mbili, na haswa katika maandamano yale ya Gen Z ambapo vijana zaidi ya 60 waliuawa wakati huo, kulingana na ripoti ambazo zilitolewa. Na kesho ama kesho kutwa yatakuwa ni maadhimisho ya siku kama hiyo. Hawa vijana wengi ambao wakati huo walionekana katika kanda za CCTV walikuwa tu wamejihami labda kwa bendera wengine, na wakati huo walifariki dunia. Ila wakati huu tunazungumzia kuadhimisha, kumaanisha kwamba watu walifariki dunia, hamna yeyote hadi wakati huu aliwahi chukuliwa hatua ya kisheria. Tupo mahakamani miaka kadhaa baada ya hilo. Nilikuwa nikifikiria labda wakati ambapo wanaona kesi kama hizi hazisongi mbele, wanajua vizuri nitaua na nikimaliza kuua tutaendelea na kesi, labda itasaulika. Wanasema justice or rather kesi ikikuwa prolonged unakosa justice.
Justice delayed is justice denied.
Yes.
Liz, nafikiri rafiki yangu Dismas amesema jambo la maana. Kwa nini walimu wakifanya maandamano ama madaktari wakifanya maandamano hatuoni ya kwamba kuna vurugu? Ni kwa sababu it is not politically motivated. Anytime, Liz, tukikuwa na maandamano ambayo ni politically motivated, ambayo wanasiasa wanataka kuitumia kuchochea raia against the government, hapo ndio mahali shida iko, kwa sababu saa zingine ni kwamba ya kwamba ile scale ya violence ikienda juu, kuna watu ambao wanafaidika kutoka hiyo violence. Ni Liz, tunasikia uchungu sana ya kwamba tulipoteza Wakenya wenzetu, and that is why serikali hii kwa budget ya mwaka huu tuliweka pesa 2 billion shillings ya kuweza kufanya compensation. Ndio haitarudisha maisha, lakini serikali pia inasema, inawaambia watu ambao walifariki, familia watu ambao walifariki pole. And Liz, mimi pia nakubaliana ya kwamba kama kuna askari ambaye atatumia mamlaka vibaya, aweze kupiga risasi Watu ambao wanafanya maandamano kama hawajafanya makosa, pia hawa wachukuliwe sheria. Tuko na IPOA. Tuko na Oversight Authority ya police, waweze kupeleka kotini, washtakiwe na waweze kuhukumiwa kulingana na sheria, so that tukuwe na nchi ambayo iko na usawa.
Kutochukuliwa hatua.